Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali liko hivi: watu wamefunga ndoa au mke na mume wameozeshwa, lakini kabla ya kufikia kufanya tendo la jimai mume akafariki, huyu mke apaswa kukaa eda au la? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini kabla ya kupita tendo la ndoa ikawa mume amefariki. Kwa kama mume amefariki pale inatakiwa kwa ada au kwa utaratibu uliopo lazima mwanamke afanyeje? Akae eda kwa sababu ya baraatu rahimiha, ili ile tumbo liwe safi. Je, sasa anakaa vipi eda na wakati tumbo sio chafu? Manake hajaingiliwa, kwamba labda kupata wasiwasi, labda huenda kulikuwa kuna kichanga au kuna ujauzito. Naam, maulama wamesema kwamba waweza kukaa eda. Kwa sababu gani? Kwa sababu litafajui zawjiha, yani kwa kuwa na kumsikitikia yule mtoto wake, kumsikitia yule mume wake. Kwa hiyo kwa kukufa kule atakaa kama huzuni na sababu wamepishana kwamba atakaa kamil thalatha haid au atakaa mwezi mmoja tu. Kwa hiyo hapo ndo kuna khilafu baina maulama. Wengine wamesema mwezi mmoja tu kama tafajui, wengine wakasema hapana, atakaa ile ile miezi minne na siku 10, atakaa ile miezi minne na siku 10. Wengine wamesema atakaa mwezi mmoja kwa sababu ya ile hali, ile tendo halijatokea. Pia hapo hapo kwenye hayo masala mara nyingine inakuwa kwa sababu mahari inapasa au inakuwa wajibu kutokana na kumuingilia mwanamke. Sasa pia hapo mwanamke hajaingiliwa, tunafanyaje? Hapo mambo mawili, ima ataachiwa nusu au ataambiwa arudishe mahari yote, kwa sababu mahari inakuwa wajibu kutokana na kuingiliwa. Ima ataachiwa mahari nusu au itakuwa yote hapo kabla antamasuhun, yani kabla hawajanini. Lakini katika kauli ambayo maulama wanaisema kwenye mambo ya kuacha inakuwa tofauti kidogo, sababu kuna masala yakiulizwa yanajengekea na mengine. Kwenye swala la kuacha inakuwa vingine kabisa. Kwa mfano mwanamke umemuoa, ukumuingilia, imetokea sababu ya kuachana yote, basi yule hana eda, hana chochote isipokuwa mahari utaangalia kama ni nusu au make wala tansul fadla bainakum, msighafilike kufanya nini. Wa in ta'fu aqrabu littaqwa, mkisameheka basi mkiiacha hiyo inakuwa ni sehemu ya ucha Mungu, lakini atakiwa arudishe mahari nusu. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridha fanisfu ma faradtum illa an ya'fun. Ndio hapo nikasema kwamba anaweza akaacha mahari au hivi au akachukua. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia ikiwa amewacha wake kabla ya kuwaingilia na mahari ishapatikana, maana kwa mahari bwana anajulikana labda milioni 1 ishasemwa, qad faradtum lahunna faridha, na mshawaambia bwana mahari yako kadhaa, basi fanisu ma faradtum, mwachieni nusu ile au mpeni nusu ile ambayo mlikuwa mmefaradhisha, ila ayafun, isipokuwa wasamehe, hawataki hiyo mahari, au yafu alladhi biyadihi aqdun nikah au uqdatun nikah, au yule ambaye anataka kuoa aache hilo swala, aone kwamba halina haja, yeye anasamehe, atapata fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa antafu aqrabu littaqwa, mkisamehe hiyo mahari na mengineo itakuwa, wala tansul fadla bainakum, na msisahau fadhila kati yenu nyinyi. Lakini kwenye masuala ya kufa, basi atakaa eda litafajui zawjiha, kwa ajili ya kumsikitikia, sio tu libaraati rahimi, kwa sababu ya kumsikitikia mumewe, kwa sababu litaraji ndo awe mumewe, lakini amefanyaje? Amekufa. Allahu ta'ala a'lam.